Make trust, wallahi. Mwamini Mungu ni mwema. Naongea hivi, simu yangu ilikuwa quality ya kamera, as I can say, quality ya kamera yenyewe ilikuwa very bad, very poor, lakini bado jamaa wa promo aliniona. Baada ya masaa 2, Ika the Don, nilikuwa niko kwenye account yangu ilikuwa ndogo sana, nilikuwa almost like I think 17 followers, 17K followers, 17,000, lakini bado huyu jamaa wa promote Mwenyezi Mungu alimleta tu yeye, Mungu kaleta. Mungu ni mwema ndugu zangu, Allahu Akbar.
Amin. Kabisa.
Jamaa kaja kwenye maisha yangu akanipigia simu, sijui alitoa wapi namba yangu, akanipigia simu jamaa na kuniambia, "Dunga, nimeona content yako fulani hivi imeniathiri kubwa sana. Are you sure hayo ni maneno hukulazimishwa kusema?" Nikamwambia hapana, sijalazimishwa. By the way, uko wapi? Nikamwambia mimi niko home. Hapo niko nyumbani, mimi nachota maji, mamangu yapika chapati. Nakumbuka hivi, hiyo siku ilikuwa siku ya Jumapili. Niliandika kwa kitabu changu. Hii ni story ambayo is a real story. Guys, nilichukua hatua ya kumwambia mamangu, mimi sasa nimeamua sasa mimi nipambane mama, hii mambo ya kupika chapati sijaridhishwa nayo. Juu unapika chapati lakini bado mimi chapati naja usiku nala, hazitusaidii mahali, bado mkopo ni ule ule, bado kesho dadangu mdogo ni mlemavu, kesho anafaa kwenda hatuna pesa ya kwenda kumpa masaji. Mtoto huyo tume shule ambayo ni shule yalipa pesa kidogo sana, yani shule siwezi sema ni shule duni, lakini ni pesa, yani ni shule ambayo haitumii pesa thamani kubwa, yani it's just a school. Lakini tulipa pia hivyo hivyo, tulikuwa twashindwa kulipa karo kwa ule yani niwaambieni tu ndugu zangu, mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda usiku, lakini kukinyesha mvua sio kazi ika tena, cause mimi najua wazi kukinyesha mvua nyumbani, mama yangu na kifua chake cha nimonia atachukua hatua ya kupiga deki, hatolala usiku ule. So mimi nai
Network yako kwa makwama.
network yangu hii yake yeye huyu, yangu haikwama ama hukwama?
Ah, hapana, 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 ni mimi, ni mimi nilikuwa nimezima kamera. Lazima nijipepee kidogo, nilikuwa nimezima kamera, samahani.
Sasa sikutua.
Endelea, samahani.
So Ika the Don, kwa maisha ambayo nimepitia guys, siwezi kuwasimulia ni vipi ni vipi, lakini kusema ule ukweli, mimi kama mtoto wa kiume sikukubali tena kuendelea kuyaona yale maisha ambayo yalikuwa yanapitika pale nyumbani. Nikaamua kuchukua hatua kali na Mwenyezi Mungu akamleta jamaa from nowhere ambaye ni Muhammad Abdurrahman. Watu huku Mombasa wanamtambua kama Promo, ndio founder wa hiyo biashara Promo. Nimshukuru sana tena ndugu yangu, alinichukua, hakukuwa na malengo ya kwamba nataka kuniuza ama alikuwa anataka nifanye hili ndo yeye anisaidie, la, alinichukua kwa niaba ya kunisaidia. Lengo na madhumuni, aliathirika na feelings zangu, sio maneno. Aliathirika na feelings zangu venye nilikuwa na emotional feelings nilipokuwa naongea zile issue, alifeel. Sasa akaniambia mimi nikusaidie aje? Nikamwambia mimi nataka tu uniondoe Lamu. Uko na familia Mombasa? Ndio, niko na familia. Wanaweza kukukubali? Nikamwambia yes, wanaweza nikubali. Uko tayari Dunga kweli kubadilika? Uko wapi? Niko nyumbani. Uko na nani? Niko na mama. Mi nachota maji, mama yuwapika chapati za biashara. Can I talk to your mom? Nikamwambia yes, of course. Kapea mama simu akazungumza kidogo. Nikasikia mama uko saa sema ni kweli. Aliamua yeye mwenyewe, kila siku anasema atabadilika, atabadilika. Na ni kweli Ahmed anafanya kazi usiku mchana. So jamaa akakuwa na ile confidence kwamba mimi naweza kumsaidia Dunga sasa. As long nimezungumza na mamake, akaregesha simu kwangu. "Dunga, kama unataka kuja Mombasa, mimi nakurushia pesa sasa hivi, kata tikiti uje Mombasa. Hayo mengine yatafuata baadaye." Yeah. Ile video baada ya yule jamaa kunipigia, yeye aliniomba, "Bwana, hiyo video madamu mimi nimeletwa na Mungu, nitasimama na wewe kwa gharama yoyote, naomba hiyo video ondoa." Nikaondoa. By the way, Ika ilitembea sana hiyo video Ilitembea sana sana sana, kwa sababu nilikuwa naongea ukweli, hisia zangu kutoka rohoni. Ikaenda almost like 147 K views, na sijawahi fikia kitu kama hiyo ilikuwa. So alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema, naweza sema Mungu ni mwema. Safari yangu Mungu amenionyesha njia nyingi sana kwamba ukimwamini yeye hawezi kukutupa. Guys, my people, Mungu alinileta Muhammad na Muhammad mpaka wa leo bado mimi ni mtoto tu kwake. Hivi bado mimi nafanya vizuri kwenye sanaa, lakini bado narudi usiku tunazungumza na Muhammad Promo zaidi ya masaa 2, tukiwa namwambia bana, hapa nimefanya hivi vipi? Mimi leo ika content zote ambazo nafanya nikipost kwa akaunti yangu siwezi post kwanza, lazima nimtumie Muhammad Promo, nimwambie boss, have a look, take a look, hii video vipi, haiko sawa, lakini kuna vitu fulani sikupenda, but tupa bro, sitaki nikuvunje moyo. Akiona nimekosea ananiambia no, sijapenda, fanya hivi, ama nimekosa idea, namwambia Muhammad, niongoze kidogo hapa, nimekwama, ni bado ni mtoto ya so jamaa alinibeba kwa roho safi na wallahi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yani jamaa, sina la kumjibu mzee, ni kumwombea Mungu katika kila dua ambayo mimi naiomba.
Safi sana, safi sana.
Basi ikawa ni hivyo alhamdulillah.
Yeah.
Na baada ya muda mchache nilipoingia Mombasa, Muhammad Promo bado hakuniacha, kanipia kazi ndogo ndogo za giveaway to community. Wao huwa wako na tabia ama uzoefu wao, wakipata promotion kutoka kwa customers wao wanaangalia community. Anapenda sana kusupport watoto kwa mpira, michezo, ma orphanage. Mimi binafsi yangu kuna video kabla ya kuingia Jimbo Media, to be honest, Muhammad amekuwa akinipa hizi kazi, nikienda orphanage, nikipeleka maboksi ya biskuti, maji, maziwa, napeleka mtaani jezi za promo to community, walemavu, tukiwaangalia kitu kidogo, tukiwapa jezi wavae. Wasichana ambao wanapeleka tukutuku, wale wanatafuta, Muhammad alikuwa anawaheshimu sana. Tunarudi kwenye mazoezi, vijana, watoto wadogo ambao shule zimefungwa, they have nowhere to go. Basi Muhammad anatumia fursa hii akiniita, Dunga njoo, niko na boksi lizima la jezi, akiniamini na uaminifu umekuwa ngao kwangu. Ndugu zangu, mimi naambia hakuna kitu muhimu katika ulimwengu, ukweli na uaminifu. Trust me guys, hizi vitu viwili kwa mwanadamu ukiwa nazo, huwezi kuwa nazo ukiwa hauna discipline kwanza. Huwezi kuwa mkweli ikiwa you are not disciplined, my people, eh? Ukikuwa discipline katika maisha, mbali utafika. Trust me, nimejifunza kupitia mimi mwenyewe. Nimekuwa nikimheshimu Muhammad kama babangu mzazi. Amekuwa mwokozi kwangu, amekuwa sababu ya mimi kujinasua kwenye majanga ambayo nilikuwa napitia. So nilikuwa namheshimu sana Muhammad na alikuwa pale kuniheshimisha. To be honest, mimi niliamua kuwa mkweli kwa Muhammad na mwaminifu. Nikipewa jezi 10 ika nipeleke mahali jezi 10, mimi nachukua jezi 10 napeleka mahali jezi 10, ili hali mimi ya kuvaa sina. Hii ya kuvaa huwa ni moja, sikuwa na nguo at that moment, eh. Mimi nilitoka Lamu bila nguo kuja Mombasa. So guys, nilikuwa napewa jezi 10 na mimi mwenyewe sina nguo ya kuvaa, but napeleka jezi 10, napeana jezi 10, nafanya video ya jezi 10 napeana, na simalizi kamera alafu nikachukua jezi la nilikuwa napeana kiroho safi. Jamaa akawa ananicheki kidogo kidogo, mashallah, kila yani ananipa ile kazi ili kusudi na mimi nicheki wazee wangu, ushaona. So nimepitia muda wa miezi 6 nikawa nafanya hizo give back to community, nafanya video ndogo ndogo za promo, za kusupport watoto kusoma Qurani hivi na hivi, ushaona. The moment ikafikia wakati wa Lamu Cultural Festival muda wa mwaka jana 2024, wale walitoa Mashindano, waliweka mashindano challenge ya kwamba matiktoka wote wa Lamu wakuwe very creative. Sasa unani? Ah, mke wangu wewe, basi kuniona huku mihugia badala ya nifute matozi utaka nikwambia asante. Asante gani hizo? Sokonda dobi zikatakata. Poleni. So guys, I'm sorry, I'm sorry guys. Eh? Baada ya muda wa miezi 6 hivi ikaanza hiyo challenge ya kwamba watu wa Lamu Cultural wameweka mashindano. So tukakuja kwenye mashindano, mimi nilimuota tu Jimbo Media kwa usingizi wangu, kama vile nilivyoamua mimi nataka nifanye video ya kwamba mimi nataka kujinasua, na Mungu kanileta tu na fikra fulani hivi, nikasema hii mashindano mi nikimpata Jimbo Media. Kusema ule ukweli, nilipenda sana chenye Jimbo Media yuwafanya na nilikuwa nikimwangalia sana cause mi nimekuwa nikiact madrasa, watu ambao wako Lamu wananijua, nimekuwa ni actor wa dramas fulani hivi, nimeshikana na vikundi kadha wa kadha. Sikuwahi kueleza hiyo kwa Bujra, eh? Lakini nisha act sana sana kwenye function, nimekuwa mwandishi wa mashairi, iko ndo kipaji changu. Kama kuna talent ambayo ilikuwa ikinisaidia mimi kwa kipato kidogo, mi nilikuwa mtunzi wa mashairi sana. Naandika mashairi, nasimama mbele ya crowd nazungumza, nasimama mbele ya crowd na perform mashairi, natuzwa kidogo kidogo, alhamdulillah. So kwa kumwangalia Jimbo Media nikaona Jimbo Media ndo platform ambayo itawezesha mimi kufikia dream yangu ya kuja Mombasa. Nilikuja Mombasa kuja kutafuta Honda, samahanini, nilimwambia Muhammad anipe muda kidogo nikae Mombasa, lakini nipate Honda angalau ya mkopo ili niende niwezeshe biashara yangu ya kuendelea kupeka Honda, lakini kwa yangu instead ya mtu. Yeah. So guys, after long time kidogo nimekaa miezi 6, nikamwambia Muhammad kuna mashindano imewekwa 75K na mimi nilikuwa natafuta 30K nipate Honda angalau ya mkopo. Can you help me in this way? Mi nataka hii ikuwe ndo njia ya mimi kujishindia hizi 75. Akanambia yes, I can support you. I'm there with you bro, nitasimama na we. Jamaa nilipomtajia Jimbo Media akanambia bana, mi Jimbo Media ni mtu wangu, wacha niongee naye. Muhammad akinisimamia pesa takriban, nafikiri sitasema, lakini najua pesa kadhaa alitumia mimi kukutana na Jimbo Media. So nikakutanishwa na Jimbo Media kwa niaba ya kufanya video za mashindano Lamu Cultural Festival. Nilipokutana na Jimbo Media nikapewa namba yake nimpigie tuwasiliane, akanambia mimi nishakumalizia everything, we enda. Muhammad alinilipia everything, nikaenda Jimbo Media. Sasa usiku ambao kesho naenda kukutana na Jimbo Media, nilimpigia Jimbo Media binafsi yangu nikamwambia asalamu alaikum, mimi ni Ahmed ambao nimeambiwa na Promod nikufuate nikupigie na hii namba. Akasema yes. Sasa kesho unabidi ukuje mapema by saa 12 ukuwa ushavuka feri. Sisi tunaishi Ukunda, eh? Na mimi ni mtu ambaye nilisomea Likoni, so zile trip nilikuwa nishazizoea nazijua. So na vile nilikuwa na bidii na hamu ya kuonana na Jimbo Media kwa sababu mimi ndo nilimchagua Jimbo Media, nilipendekeza kuonana na Jimbo Media, so I was so excited. Nikampigia simu nikamwambia, kesho nimesikia naja kuonana na wewe, umekubali tufanye shooting pamoja? Akanambia yes, nimekubali tufanye shooting pamoja. Nikamwambia bro, with a capital letter, wacha nikwambie tu hiki kitu, nimeshukuru sana wewe kunipokea, lakini naomba mimi pindi ninapokuja kuact na wewe usiniaktishe tu video za mashindano, niangalie vizuri bro. Nikaenda kuact siku ya pili. Tulipomaliza acting nilirudi home nikiwa niko na furaha kubwa sana kupambana na Sophie Ron, kupambana na Jimbo Media, kushutiwa na Jimbo Media. Alhamdulillah, chenye nilimwambia Bujra cha mwisho, Bujra hakusita. Nilipofika home Bujra alinipigia simu akaniambia, bro, mashallah, kuna watu ni maakta but wewe ni moto fire bro, keep it up, can we work together? Nikamwambia Bujra, yes, me I'm ready. Akanambia tutaongea nikisha kumalizia hizi video zako editing. By the way, after all those hizo changamoto zote hizo design moja, Zile video tukaambiwa, mimi nilioenda kushoot ya Mwabungo, nikaambiwa zile video baada ya gharama ya pesa kadhaa Muhammad alionifanyia, baada ya kujibidiisha kwenda Mwabungo, nikaambiwa na majudges wa Lamu katika yale mashindano kwamba hizi video disqualified. Just why? Because huja shoot Lamu. You have to come in Lamu, ushoot Lamu. So I felt very guilty, lakini wallahi nashukuru sana na ni ndugu zangu ambao wamekuwa very supportive kwangu, wamekuwa watu wa mstari wa mbele kunisupport mimi ndugu zangu. After mimi kukuwa disqualified sikuwa na hisia mbaya, nilifeel tu ni kama ni safari tu imekataa, lakini nilifishika moyo pakubwa, kwa sababu nililenga yale mashindano ndio yaweze kuwa sababu ya mimi kupata 70,000 kununua Honda, so ikaniuma kidogo.
Honda, eh.
Yeah, so Bujra akanambia, no, usikasirike bro, lisilokuwa la leo litakuwa kesho. Mimi nimepanga, kuna tamthilia fulani nataka kuianza, naomba hata usiweke tena hizo hisia za mashindano. Mi naomba ni tufanye kazi pamoja. Uko tayari? Nikamwambia yes, niko tayari. So muda ule wa culture mimi na culture huwa ni sherehe kubwa sana Lamu, na mimi nilikuwa na muda wa miezi 9 hivyo na nusu mimi kukutana na familia yangu. So mi nilikuwa nimepanga kama niende kule, na vile nimeshoot video mzuri na kina Bujra, alhamdulillah. Nilipopata hiyo disappointment, Bujra aliniambia usiende Lamu, weka bado. Nikasema kama nilisacrifice kutoka nje ya nyumbani nikaja Mombasa, siwezi shindwa kusacrifice kukaa hivi, na kule kuna sherehe kubwa, akina anaitwa nani huyu Divoice wako kule, akina huyu Yami Yami wako kule, watu sherehe, watu wote Mombasa wameshukia Lamu. Mimi nikaamua nisiwe duyothi, mbaki
Ubaki Mombasa.
Nibaki Mombasa nishuti video za Wivu na Bujra, wakati watu kule wako busy wana enjoy na kina Divoice, mi niko busy huku na shoot video za Wivu.
Jamal, hiyo contest alikuwa disqualified. Disqualified kwa sababu hakushuti Lamu. Yeah. Haya, Dula, nani Dunga, endelea. Samani kuwa namwambia comment section huko amekosa ulichokisema kama ulishinda. He was disqualified kwa sababu video zake zilikuwa hazijashutiwa Lamu. Yeah. Endelee Dunga.
To be honest, nililazimika kwenda Lamu na mimi ikawa muda huo tayari huku kushakuwa spendable money, zilitumika pesa kidogo mimi kukutana na Jimbo Media, na Jimbo Media niliona mimi mwenyewe kwa macho yangu akitumia pesa ili tuwezeshe lile jambo ambalo mimi nilikuwa na creative zangu. Mimi am so creative by the way, nilienda na content zangu mwenyewe nikamwambia hivi ndio nafanya mimi, nilikuwa story zangu nimepanga hivi. Lamu watu wanapanga uvuvi sana, tubase sana kwenye cultural ya Lamu. Watu wa Lamu ni wavuvi, ni wakulima, ni mahamali. So can we base in uvuvi? Tukabase kwenye uvuvi, tukaenda tukafanya video, mtaenda mtaona kule, ndo mwanzo wangu kushoot hizo video. By the way, nilikuwa mwanzo wangu Bujra aliingia mpaka kwa bahari kunishoot, alafu after all nikaambiwa video nafaa niende nishoot Lamu, zile niliyoshoot hazifai. So ikakuwa disappointment kubwa sana, lakini alhamdulillah, Mungu ni mwema. Narudi tena kusema wanaoangalia hii video, Mungu ni mwema. Alhamdulillah. Baada ya mimi kukuwa disqualified si kuchukua muda mrefu, tukapick na hiyo Wivu. Wivu ikawa inafanya vizuri, mashindano yakaisha, sherehe ikaisha, watu wakarudi, bado mimi nikakuwa kwa trending nafanya vizuri huku. Sasa mashindano yaliisha, lakini bado sisi tukaendelea kuangaliwa. Mimi na somoe wangu na Banga Banga tukafanya vizuri, alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, na ndo maana mpaka leo mimi niko hapa kama Dunga. Mashallah.
Dunga, we unadhani ni kitu gani haswa haswa ambacho kilikusaidia mpaka unaweza ukasema you are still standing strong na unaendelea kuwa Dunga na unaendelea kufanya mambo yako kama Dunga? Unaweza ukasema yani ni kitu gani kwenye maisha yako kilikuamsha kikakwambia hapa unazingua, hebu nenda hivi?
Ni kitu gani haswa haswa yani kilikutoa kule ulipokuwepo?
To be honest, yani hakuna kitu nyingine zaidi. Mimi ni mwanaume, nimetangulia kusema mimi ndo mtoto wa kiume kwenye familia yetu. Sio kwa mama na baba peke yake, hata kwa baba na mke wa pili huko bado yeye baba hakuwahi kupata mtoto wa kiume pengine. Mimi nikakuwa ni standable kama president wa family baada ya babangu kuaga dunia. So ni maisha magumu ambayo nilikuwa nikiathirika nayo pindi ninapoingia kwa nyumba nikiyaona. Kama nilivyosema, hata kama niko nje napeleka Honda, lakini ikianza mvua siwezi endelea na kazi juu najua wazi nyumbani mamangu hayuko salama. Narudi nyumbani na Honda asubuhi, mwenye Honda anataka pesa yake, si ndio? So mwenye Honda alikuwa anataka pesa yake, lakini bado mimi nakimbilia nyumbani, naacha kazi kwa sababu najua mamangu ako na kifua cha pneumonia. Kama kuna mtu ambaye design moja ananijua ataelewa. Sasa mi nikawa na athirika sana na yale maisha kusema kweli, na ni ile tu kuona zile changamoto za nyumbani, maisha magumu, ukosefu wa ajira na ukosefu wa fedha na uwezo kuweza kubadilisha mazingira ya nyumbani, na ni kila nikikaa, kila nikiingia nyumbani sina raha, umeona. So niliathirika pakubwa na nikaamua kumwamini Mungu, kumwelekea Mungu, kuachana na majanga ambayo yanazorotesha maisha ya vijana wengi kwa muda wa sasa ya maraibu, kustand, kujiamini mimi mwenyewe na kumwamini Mungu zaidi, kuamini kwamba ninachokiamua naenda kubadilisha maisha ya wazazi wangu. Alhamdulillah, ika mpaka leo nimefika hapa ni kwa sababu tu ya maisha ya nyumbani yani.
Alhamdulillah. Dunga, una ile slogan yako huwa yani hii ni ngumu kwangu, lakini una ile slogan yako ya mi sio du. Hebu ngoja, hebu iseme tena. Ile slogan yako unasema mimi sio nani?
Mimi siduyuthi ika ituze bwana mukaba wataka kulipiwa, wataka kulipiwa utalipiwa iye na mimi mumeo niko hatokulipia ti talipa mwenyewe, talipa mwenyewe. Mimi siduyuthi, mimi siduyuthi ti.
Maibilisa kule. Kwa nini uliamua kutumia hiyo slogan? Kitu gani kilikufanya ukapenda yani uwe unatumia hiyo slogan?
Kulingamana na tamthilia, ndo maana nikasema Mungu ni mwema. Mimi mwenyewe sijapewa na mtu, sijamwiga mtu, sijaambiwa na mtu, sijashauriwa na sikujua kwa nini ilitokea hivi kwenye acting, kwa sababu duyuthi ni mwanaume yoyote ambaye hana mapenzi ya ukweli na mkewe ama hana wivu na mkewe kabisa. Yaani mke akitoka amejipodoa, mume yeye uko pale amekubali tu, mke wangu amejipamba yeo endaole, lakini siwezi kumwambia, kimwambia atakashirika. Mimi si duyuthi ti. So ukiwa unakubaliana na hizo vitu, mke wako yuatoka nyumbani wajipamba, hujui aenda wapi. Mke wako wewe umeenda kazini, yeye akitoka design moja akwambii yeye kama yeye ametoka pia ama amejipodoa podoa vizuri, lakini nyumbani yeye hunuka kipwepwe, hunuka zijuni, lakini akitoka ipodoa podoa, wewe ukawa umenyamaa tu uko nyumbani, umenyamaa, umenyamaza, yani waogopa kusema yani benduyuthi tu wewe nduyuthi na uti peponi. So adayuth ni neno ambalo limetokamana na Kiarabu kusema kwamba adayuth ni mtu ambaye hana wivu na mke wake ama mapenzi ya dhati na mkewe. So mimi ilikuja tu by slogan kwamba duyuthi, basi itabidi mimi nitafute hili neno, kailipata duyuthi, kanena hili duyuthi mimi nitalitumia kwenye tamthilia ya wivu, wacha mimi nifanye hivi. So ikaanza mimi design moja ikitoka ilitoka hivyo, mimi si duyuthi. So ikaenda nayo hivyo hivyo. Alhamdulillah, Mungu ni mwema na Mungu anajua why nilikuwa najibidisha sana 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 kufanya bidii kivyovyote. Kama sikushinda culture basi nishinde huku kwenye wivu. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna comment hapa chini sijaielewa vizuri, anasema na mama Asma wameachana, naona anapambana kule na Msomali, anataka kurudi kwa baba
Mama Asma ni Somoe. Mama Asma ni Somoe.
Somoe ni mke wangu, lakini nilimpata akiwa yeye ni mtalaka wa Bangabanga. So wivu wangu ulikuja kwa nini yeye aliachwa na Bangabanga, lakini bado Bangabanga anakuja nyumbani, mara anakuja kuleta sijui sitambui weta nguo, mara sijui imekuwa kumfundisha Qur'ani, mara sitambui imekuwa ya hoteli, sitambui alikuwa akiua vipi yule bwana akia yeye, mimi niko hoteli na mke wangu mwenyewe design moya kuntoa mke wangu out, mara huwa amekuwa yeye ametulipia, mara mke wangu uko garini yeye amekuwa shalipa nauli, muona na ni mtalaka.
Mm. Mm.
So yeye na Somoe walikuwa washazaa mtoto mmoja aitwa Asma, umeona. Na mimi kaamua kunilelea ule kijana kwa mapenzi ya dhati kama babake, labda namna ile, yani kuleta mafunzo ya kwamba mume na mke ni vitu tofauti na mume na mtalaka.
Mm.
So wewe kama mwanamume ukiwa umeoa mwanamke ambaye alikuwa na mtalaka, washazaa tayari ni wazazi, hauwezi kuivunja ile boundary, haivunjiki. Lakini wewe kama mwanaume unafaa uact vipi? Yani? You have the right to be so jealousy. Sasa ile mimi si duyuthi, it's just because mimi I have every right kukuwa jealousy na mke wangu Somoe. Alhamdulillah, content zilikuwa vizuri na platform ya Jimbo Media ni mzuri zaidi. Iko very creative. Tukafanya kazi vizuri kwa sababu mimi nilikuwa na malengo ya kubadilisha mazingira ya nyumbani kule. Ushaona? So tukafanya vizuri wakati mimi huko najitafuta, alhamdulillah mpaka sasa hivi nimefika mahali niko ni kwa sababu
Sasa tayari mnaongelea Banga na Somoe nyie, eti waje hapa waje. Ina maana alikuwa anapigiwa simu na Somoe kumbe. Nani Dunga, nimeona video, nadhani ni last video yako ama ni video mpya mpya. Nimeona ulikuwa ulienda Lamu kwenu huko, na huwa unatoa misaada kwa ndugu zako wa Lamu, na huwa unawakumbuka sana ndugu zako wa Lamu kama nimeona vizuri. Ni kitu gani huwa kinakufanya bado unakumbuka nyumbani, unasema ah, lazima nikumbuke ndugu zangu wa Lamu niwasaidie, eh? Japokuwa huna kipato kikubwa, lakini still una ule moyo wa kusema narudi Lamu, naenda kusupport ndugu zangu.
yani mi kuna asante sana Ika, mi nitajibu tu sahi tanena kizungu kizungu si kuregeza ulimi na mi tanena kizungu. Mimi kuna msemo naupenda sana, I don't give out because I have many, I just give out a little because I know how it feel when you have nothing.
Mm. Yeah. Mashallah, usiache kukumbuka ndugu zako. Comment section hapo kuna shabiki yako hapa anaitwa Nazri. Nazri anataka kujua, kwa hiyo umemwacha Somoe?
Wapendanao huwatana.
Eh, wapenda nao huachana jamani. Mm?
Mimi sijui kuacha, mi najua kuoa tu. Mbajuni siku zote nsulutwaniti.
We ni shabiki yake au sio shabiki yake we Nadhri? Nani Dunga, mi nataka tu kujua nani hiyo kabila ya Kibajuni, watu wa Lamu. Yani mimi kwa mfano mimi nilikuwa sijui kwamba kuna sehemu kunaitwa Lamu. Mimi nilikuwa najua zote Mombasa. Unaweza ukamwambiaje mtu watu wa Lamu ni watu wa design gani? Yaani ni watu wakoje yani watu wa Lamu?
By short, eh? In short mi naweza sema watu wa Lamu ni watu wenye kupenda amani sana, ni watu wakarimu, watu wacha Mungu zaidi, na watu ambayo wamesomea ama wamebobea, kwa sababu Lamu ina sifa ya kwamba in East Africa the first madrasa Muslim Institute imetokea Lamu
Mm. Yeah.
ama yeah, yes. So Lamu ilikuwa inaitwa Maka ndogo. Sasa sisi tunaweza sema watu wa Lamu ni watu wasomi ama walobezi sana kupitia dini ya Kiislamu, na sisi ni wakarimu sana, wakarimu sana.
Mm-hmm. Kuna mwanamke hapa anaitwa Mrs. Panki anasema kwa nini ulitoka Jimbo Media?
Ah, mi sijatoka jimbo moja,
Umesikia Mrs. Panki?
mi sijatoka jimbo moja.
Mm. Hajatoka eh. Umesikia maana alishalijibu kuna muda alishasema hajatoka, watu wanasema ametoka hajatoka, amekujibu tena hajatoka, bado yupo huko huko.
Na nadhani sasa hivi network imestuck kama ni yeye amestuck.
Hapana, mimi sijatoka Jimbo Media na wala siko Jimbo Media. At the moment sijatoka Jimbo Media na wala siko Jimbo Media kwa sababu ya kikazi tu, contract nilikataa tu kusign basi. So iko hivyo, siko tayari kuongea chochote.
Kuhusu Jimbo Media. Mmesikia eh? Hataongea kuhusu Jimbo Media, maana naona hapa mnauliza maswali ya Jimbo Media tu. Unajua Dunga, nikimalizaga mimi wanasikiliza comment section wanataka wanauliza nini? Mbona waliko amesema maswali ya Jimbo Media, hebu yaacheni. Sometimes unajua unaweza kumfanya mtu akaja akagombana na watu bila sababu eh? Don Jamil
By the way guys, wacha niwaambie tu kitu kimoja ambacho kitafanya hii nimalize hii story. Mimi naipenda sana Jimbo Media, mimi naheshimu sana Jimbo Media na mi bado naendelea kuisupport Jimbo Media, na ndio maana nikasema mi sijatoka Jimbo Media, hata kama sionekani kwa show, lakini huku nyuma mgongo I still support Jimbo Media because naelewa umuhimu wa Jimbo Media. Tafadhalini guys, I'm sorry for that, yeah.
Mmesikia guys. Nani Dunga, unaweza kusema unachokifanya kipaji chako ambacho sasa hivi unakitumia kwa uzuri kabisa, mashabiki tunafurahi. Unaweza ukasema ni kitu ambacho kinaweza kikakupa mahitaji yako ya maisha yako pamoja na familia yako kwa muda mrefu, ama una mipango ya kufanya vitu vingine zaidi?
As in,
Unapendelea kuendelea kubaki comedian ama una mipango ya kuja kufanya vitu vingine?
Ah, kusema kweli mawazo yangu yako mbali sana IKA, na sitawahi rudi nyuma kwa sababu na sitawahi baki mahali ambapo niko. Siku zote najaribu kukua mtu bora, sio kumshinda mtu, lakini mtu bora kumshinda Dunga yule aliyekuwa jana. So hata mimi kesho naweza sema leo nimekuja in about a